Nashukuru sana Azam kwanza kwa kufanikisha hili swala. Sasa hivi kama hivi ndondi tunashuhudia si wenyewe hapa hapa live, na vijana ni wa kwetu wanacheza kwa hata hivi najua hiyo hapo itaongeza morali sana kwa vijana na wengi itawavutia sana. Binafsi hata mwenyewe naweza nikafika pia nikaenda kushuhudia huo mtanange, maana mwenyewe na enjoy sana. Na niko huku Njombe sijashuhudia mtanange wowote, kama hivi nashuhudia hivi naona kwa televisheni, sio live. Ila huo hapo lazima niufungie safari mwenyewe niwepo hapo nihudhurie.
Mimi binafsi huwa naburudika sana kwa sababu napata feeling kwanza, napunguza stress zangu ninavyokuwa na check game kama lile, unaona. Pia najifunza mimi mwenyewe pia kujihami ninavyokuwepo, kwa sababu mtoto wa kiume. Kwa the way ninavyokuwepo hata road nini nakuwa niko poa, kwa sababu mimi fani yangu ni dereva. Kwanza nikacheka kwa muda wote, alafu idea tu ikanifanya mimi nikawa ikaniwezesha yani.
Mimi na familia huwa tunakaa tuna burudani. Hasa sana nachopenda ni kwenye ule upande wa majigambo, yani huyu anasema hiki, huyu anasema hiki, huyu anakuwa na timu yake, huyu anakuwa na timu yake. Yani majigambo, yani unasikia raha, unapata hamasa ya kuangalia kwamba kuna nini. Kwa mfano kama ile tukio ili pambano la tarehe 13 kati ya Cheka na Phiri, yeye alilisema na alilitamka kwamba amerudi, huyu mwingine anajitambo. Phiri ni wa Malawi na kama sijakosea. Yani majigambo. Lakini pia inatusaidia sisi kubadilisha na kurefresh akili, na pia ni msukumo wa ndondi kukua. Hapa katikati ndondi zilikuwa zinaonekana kama mashindano hayapo tena, yani ni mchezo ambao ulikuwa unaelekea kufifia. Lakini kwa sasa kwa haya mashindano ambavyo yanavyoelekea, kwa kweli watu wanapenda na wanahamasika.